Kwa majina naitwa Mchungaji Bernard Naibei Masibo, na hudumu na kanisa inaitwa Pentecostal Evangelistic Mission of Africa. Rev.Daniel Sinjor ni babangu second last. And my father is the first born katika jamii hii. Nashukuru leo kwa sababu tumekuja kuhudhuria warsha hii ya retirement yake. Najua kuretire kwake haimaanishi ya kwamba sasa kazi imeisha, bali atachukua nafasi nyingine kama kiongozi katika eneo letu na katika kijiji na pia katika jamii yetu. Yeye atakuwa anasimama kwa ile ujuzi amekuwa naye muda mrefu kwa kazi, najua ataendelea hata kueducate watu wengine ili waendelee kujua wajibu wao na ile shughuli inahitajika katika jamii. Otherwise, ninakaribisha wageni wote wale wamekuja na wale bado wanakuja njiani, kwamba watakapofika nyumbani wajisikie huru na wawe na furaha pamoja na sisi. Asante sana.
Hii ni Tilili Catering kutoka Supu na tunatembea kote kote. Tilili inamaanisha safi, kitu kilicho safi. Asante. Naitwa Felista Makikut. Naitwa Felista Makikut, chair lady.
Nataka kushukuru Mungu sana kwa miaka 33 ambayo nimehudumu kama mchungaji, na siku hii ya leo pia nimepata fursa ya kuhost wageni wangu, jamii, majirani, kanisa na watu wote katika sherehe hii ambaye ni ya homecoming ceremony. Kwa hivyo nina furaha kuwakaribisha wageni wote. Kuna swali yoyote ile unaweza kuniuliza?
Tumefurahia hii sherehe ya mchungaji wetu ni kwa sababu amehudumu kwa miaka 30 sasa, na sasa anarudi nyumbani. Nasema, mchungaji, karibu sana nyumbani. Utakuwa unatumika sasa ukiwa nyumbani, usiseme umemaliza kazi, bado uko na kazi ya ushauri, ya kutusimamisha kiimani, ya kutuombea. Kwa hivyo bado tunakuombea kwamba miaka yako izidi kuongezeka, ili uzidi kutuguide na kutuelekeza katika maisha ya Kikristo.
Jambo watazamaji wote, majina yangu naitwa Mchungaji Reverend Naibei Meshack. Mimi ni padri ama mchungaji wa parokia St. Mary's Kaptama, jirani tu hapa. Vile vile kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mimi ni dean wa deanery hii ya Kaptama, na leo nina furaha tele. Pamoja nami nimekaa na mke wangu, huyu ni mama mchungaji, anaitwa Rebecca Naibei. Yeye ni mke wangu na yeye pia tunahudumu naye pale St. Mary's Kaptama. Leo ni siku ya muhimu sana kwa sababu tunapokea kigogo, mwanzilishi wa Mlima Elgon wa kanisa la Anglican Church. Yeye ndiye alianzisha kanisa la Mount Elgon akiwa na wazee wa zamani, Mzee John Chemengich, Mzee Paul Siundu marehemu na wale wengine. Alifanya kazi kwa karibu sana na Reverend Stanley Taboi na kina Frederick Arap Masai. So hawa tunawategemea, na leo tunapokea homecoming mzee huyu Daniel Sinjor ambaye ndiye senior clergy kwa Diocese of Kitale. We are proud to receive him home today. Anapostaafu rasmi awe graduated katika ile category ingine, na sisi leo tunasema asante. Tunatarajia leo wachungaji wengi wakuja katika hii sherehe, na pia tunatarajia wageni wengi, majirani, parokia hizi zote za Mount Elgon watakuwa hapa, na wachungaji wote wa Archdeaconry ya Mount Elgon pamoja na Diocese ya Kitale kwa ujumla.
Asante sana watazamaji, na tunashukuru Mungu kwa hii sherehe ya leo. Another colleague of yours in Buret, in Kericho. Mwa lenji ikatebe about Peter. Lenji, "Peter is my colleague. We work together." That lady. Kenya Nairobi. Ingen sana.
Hi, department, everybody knows me.